Shalom, shalom.
Shalom.
Napenda kuwasalimia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Amen.
Mungu amekuwa nasi katika usiku wa maombi ya saa 8 na sasa hivi ikiwa ni saa 9:43 ya usiku au ya mapambazuko au alfajiri, vyovyote utakavyoita whatever, ni wewe tu. Lakini mimi nipende kukushukuru wewe unaendelea kutufuatilia, na niweze kukutamkia Jumamosi ya leo kabla ya mapambazuko yako ukutane na amani.
Amen.
Katika maombi haya tumeweza kumwona Mungu akitenda mambo makubwa, akisema nasi mambo makubwa. Mungu ametufungua macho kwa sababu ameweza kutuonyesha, anasema siku za mwisho atamimina roho ya uweza. Nipende kuambia Jumamosi ya leo si Jumamosi ya kawaida. Kwa hiyo kaa vizuri, kaa katika uaminifu na Mungu. Leo kuna muujiza wako lazima utatendeka kwenye maisha yako.
Amen.
Kabla haijafika saa 5 leo asubuhi, kuna kitu kikubwa Mungu atakifanya.
Amen.
Kwa hiyo nipende kukushauri popote ulipo, uwepo ndani ya nchi yetu ya Tanzania au nje ya Tanzania, endelea kumwamini Mungu wa Jumamosi ya leo kwamba Mungu hakika lazima akutendee jambo kubwa.
Amen.
Nataka niweze kuomba na wewe. Kabla sijaomba, yupo mama mke wangu mpenzi anaweza kuambia labda naye kuna kitu naye Mungu amemsemesha kuhusiana na wewe. Karibu kwa dakika 2 uweze kusema na watazamaji wetu na wasikilizaji wetu.
Amen. Shalom, shalom, shalom.
Shalom.
Tunamshukuru Mungu katika usiku wa saa 8. Hakika tumemuona Mungu katika madhabahu ya washindi nyuma ya damu ya Yesu Kristo. Tunamtukuza Yesu kwa sababu yeye hakika hanyamanzi kwa ajili yetu. Anazidi kusema nasi kila wakati. Hakika hapungui katika madhabahu ya washindi.
Amen.
Nami nipende tu kukuasa wewe unayetusikiliza na unayetutazama, ifikapo saa 8 ungana na sisi katika maombi na utaweza kumuona Mungu. Tumemuona Mungu katika siku ya leo akitujaza nguvu zake, ambao ni usiku wa manane.
Usiku wa manane Yes.
Tumemuona Mungu akitufunika nguvu zake. Tumeona akitupasulia mafungo ambayo tulikuwa tumefungwa. Naamini na wewe unayetufuatilia, amini kupitia mtumishi wa Mungu aliyewekwa mbele yetu Apostle Yohana. Amini kupitia huyu mtumishi, nawe utapasuliwa kila vifungo, utaondolewa katika kila magereza uliofungwa.
Amen.
Na Mungu awabariki katika majira haya. Mungu awakumbuke. Ninawatakia asubuhi njema iliyojaa neema na kibali, iliyojaa uweza wa Mungu na baraka tele katika damu ya Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Amina. Nipende kukuambia mahali popote ulipo haujachelewa. Maana anasema Mungu katika Zaburi ya sura ya 2 mstari wa 3, anasema pasueni vifungo vyao. Kwa hiyo siku ya leo penda kufuatilia maombi haya ya usiku wa manane. Usiku wa manane Paulo na Sila kama wangeendelea kukoroma na kushusha udelele katika midomo yao, wangeendelea kubaki kwenye vifungo. Lakini waliposimama wakaanza kumsifu Mungu na kumwabudu Mungu, Mungu akapasua vifungo vyao, Mungu akafungua malango yao. Kwa hiyo endelea kutufuatilia na endelea kujiconnect na hii madhabahu ya washindi ambao Mungu aliweka. Maana alipachagua mahali hapa Kaduda, akasema ijengwe madhabahu ambayo itakuja kutukomboa sisi na watoto wetu, kututoa katika migandamizo na kutuweka katika nuru. Kwa hiyo nipende kukwambia endelea kuwa nasi, endelea kufuatilia channel zetu za YouTube, endelea kufuatilia akaunti zetu za Instagram, endelea kufuatilia Facebook, endelea kufuatilia na zaidi na zaidi na kadhalika. Mungu yupo, yeye atendaye mambo makubwa. Kwa hiyo nipende kukuambia wewe Mtanzania usihofu. Nipende kukuambia wewe wa nchi yako unayejua wewe mwenyewe popote unapotutazama usihofu. Nchi yako lazima ikuzalie asali na maziwa.
Amen.
Nchi yako lazima ikuzalie amani.
Amen.
Lazima uanze kupasua kuzaliwa mapoza.
Lazima uyapize mapooza ni mwisho. Lazima ewe nchi, ewe nchi, ewe nchi, andika habari zangu, mimi nitazaliwa baraka, mimi nitamea na kustawi juu yako. Kwa hiyo usihofu.
Amina.
Unapokuwa na Mungu katika maisha yako, ushindi ni mkubwa. Warumi 1 mstari wa 28 anasema walivyokataa. Unapokataa, Mungu anakuwa mbali na wewe.
Amina.
Kwa hiyo nipende kukualika, nipende kukuhamasisha, usiku wa manane umebeba hatima yako. Usiku wa manane umebeba leo yako.
Amen.
Kwa hiyo Mungu akubariki. Tunaweza kuomba, naweza ukaungana nasi, ukanyosha mikono, ishara ya unyenyekevu, na waweza piga magoti mahali ulipo, ni ishara ya unyenyekevu. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya baba huyu. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya mama huyu. Ninakushukuru kwa ajili ya dada huyu, kwa ajili ya kijana huyu wa kiume. Wewe Mungu ni mwenye nguvu. Ninakushukuru kwa ajili ya mtoto huyu wa kike, wa kiume. Wewe Mungu ni mwenye nguvu. Nakushukuru kwa ajili ya babu huyu na kwa ajili ya bibi huyu anayetufuatilia. Kuanzia saa hizi ninaweka nguvu yako ya usiku wa manane, kibali chako Mungu cha ufunguo, kibali chako cha kupasua vifungo, kibali chako cha kututoa mavumbini na kutuketisha pamoja na wakuu. Baba, anza na baba huyu, anza na mama huyu, anza na babu huyu, anza na bibi huyu, anza na watoto hawa, anza na huyu mtu anayetufuatilia kila itwapo leo. Anza kumwinua, mtoe kwenye hiyo migandamizo ya mapepo, mtoe kwenye haya magonjwa ya ukoo, mtoe kwenye hii roho ya madeni iliyosimama isiyozaa faida, mtoe katika hofu na mashaka. Amekuwa hawezi kuwa na ujasiri. Baba, wewe ni Mungu mwenye nguvu. Nguvu yako iliyosababisha kuwatoa wana Israeli katika nchi ya Misri, mtoe na baba huyu katika Misri yake ya mateso, mtoe mama huyu katika Misri yake ya aibu. Amekuwa mtumwa wa madeni, amekuwa mtumwa mpaka ndoa yake inavunjika sababu ya utumwa wa madeni. Mtoe katika hiyo hatari. Baba huyu amekuwa mtumwa wa ulevi, mpaka familia yake haina nguvu, haina furaha kwa sababu ya ulevi. Mtoe kwa jina la Yesu wa Nazareti. Mtoe kijana huyu katika madawa ya kulevya, mpaka wazazi wake wamemkatia tamaa, maana amekuwa si taifa lenye nguvu, amekuwa zezeta. Mtoe katika hicho kifungo. Ninasimama kinyume nawe bangi uliyesimama juu ya kijana huyu, juu ya binti huyu. Ninasimama kinyume nawe cocaine. Ninasimama na wewe madawa ya kulevya. Ninasimama na wewe kinyume kukufuta na kuifyonza hiyo damu iliyoathirika na haya madawa ya kulevya. Wewe ambao umetekwa na nguvu ya ushoga,
Katika jina.
ninakutoa katika hiyo kamba, hicho kifungo kilichosimama juu yako. Wewe uliyebadilisha maumbile, wewe unayejiuza, ninabadilisha hiyo nguvu, badala ya kujiuza uende kulitangaza jina la Yesu Kristo. Ninaituma hiyo nguvu saa hizi ianze kutibu maumbile yako yote, ianze kutibu mwili wako wote, mahali ulipopata shida. Wewe uliye paralyze, umelazwa kitandani, Mungu aliyeniponya mimi kunitoa kwenye paralizi, nawe Mungu akuguse. Wewe mwenye uvimbe sehemu yote ya mwili wako, shika hapo kwenye uvimbe, ninapiza hiyo nguvu. Wewe uvimbe, kuanzia sasa yeyuka. Uvimbe kwenye tumbo, Uvimbe sehemu za siri, anza kuyeyuka. Mabawasiri anza kuchomoka. Kansa anza kuyeyuka. HIV positive ninaiamuru kuanzia sasa isiwe juu yako, ninaishusha chini kwa damu ya Yesu Kristo. Wewe ambaye unahitaji watoto, ninafungua milango ya watoto kwa jina la Yesu wa Nazareti. Unayefanya biashara, biashara imekuwa tasa, haizai faida, mpaka unalani kwa nini kufungua hii biashara. Ninaiamuru sasa hivi anze kustawi. Masomo ya baba huyu, masomo ya mama huyu, masomo ya kijana huyu, ninaiamuru kuanzia sasa. Ninaachilia nguvu ya usiku wa manane na saa 9 hii. Funguka kuanzia sasa. Chomoka kwenye mateso, chomoka kwenye hatari, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Waweza komenti, kutuma ushuhuda wako, kutuma mahitaji yako. Tuma mahitaji yako, ingia inbox, tuma mahitaji yako kwa namba. Unaweza wasiliana nasi kwa simu ya kawaida ni 0747 76 58 10. Kwa namba ya WhatsApp ni 07 70 85 90 65. Mungu akubariki.
Amen.
Mungu akulinde.
Amen.
Uwe na Jumamosi yenye kuzaa baraka.
Amen.
Nikutakia amani. Mungu akulinde.
Amen.
Mungu ibariki Tanzania. Mungu ibariki madhabahu ya washindi.
Amen.
Mungu ibariki dunia nzima.
Amen.
Kwa damu yako Yesu Kristo.
Amen.
Tunaomba, tunaamini. Mungu akuwezeshe, Mungu akulinde katika jina la Yesu. Amen. Amen.